Yanga wametupwa katika kundi D shirikisho Afrika, na hii ni rasmi sasa, watakutana uso kwa uso na TP Mazembe ya Congo, AS Real de Bamako ya nchini Mali na US Monastir ya nchini Tunisia. Kumbuka baada ya michezo hii timu mbili zitatakiwa kufuzu kwenda hatua inayofuata. Yanga piga ua wanatakiwa japo kupata alama 9 za nyumbani kabla ya kupambania za ugenini. Je, ni rahisi? Leo twende tukalitazame kundi D katika mtazamo wa kiujumla na kupima nafasi ya Yanga kutoboa kwa kuongoza kundi au kushika nafasi ya pili. Kumbuka SoccerData kama ilivyo kawaida yetu, kabla ya mashindano hayo kuanza mwezi wa pili, tutachimba kiufundi na kiundani timu moja moja, wapi bora na wapi dhaifu. Je, Yanga ifanyeje? Ili usipitwe na uchambuzi wa SoccerData, hakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Mechi ya kwanza Yanga watakutana na US Monastir ya Tunisia ugenini Februari 12 kabla ya kuwakaribisha TP Mazembe Februari 19 katika dimba la Mkapa. Baada ya hapo Yanga watasafiri hadi nchini Mali kukipiga na AS Real Bamako Februari 26. Hizo ndizo mechi tatu za awali, huku nyumbani ikiwa ni moja na ugenini zikiwa ni mbili. Katika mechi hizi tatu Yanga watatakiwa kupata japo alama kuanzia 4 kati ya 9 kwenda juu. Tatu za mwisho zitaanzia Machi 8 katika dimba la Mkapa kwa kuwakaribisha AS Real de Bamako, kisha watawakaribisha tena US Monastir Machi 19 katika dimba la Mkapa. Hapa tunaona mechi mbili mfululizo Yanga inachezea kwa Mkapa huku kukiwa na umbali mzuri kutoka mechi moja na nyingine. Hizi ndizo mechi za kushinda zote, sio hiari, ni lazima. Mechi ya mwisho Yanga watakuwa ugenini kwa TP Mazembe Aprili 2, 2023. Kama Yanga watakuwa wamepata alama 10 kabla ya mechi hii, huenda hii ikawa ni mechi ya kufa na kupona kwa TP Mazembe. Lakini endapo kama Yanga watakuwa wamekusanya alama 6 kwenye mechi 5, basi hii itakuwa mechi ya kufa na kupona kwao tena wakiwa ugenini. Kwa ratiba tu jinsi ilivyo, utaona ni jinsi gani inaibeba Yanga. Yanga hawatakiwi kulaza damu, hesabu ni zile zile. Mechi zote za nyumbani ushindi uwe ni lazima. Za ugenini wahakikishe wanashinda au kupata sare, na hata wakifungwa basi wasifungwe zote tatu. Kumbuka katika hatua hii, kwa michuano kama hii, timu zinazofuzu mara nyingi huanzia na alama 10 kwenda juu. Twende tukazione timu zenyewe na ubora wao. US Monastir kutoka nchini Tunisia, hawa ni US Monastir. Hatua zao hadi kufikia hapa ni kama walivyopitia Yanga, kwa maana walianzia hatua ya mchujo klabu bingwa Afrika kabla ya kutolewa na kutupwa shirikisho. Monastir walianzia hatua ya mchujo kwa kukutana na APR ya Rwanda, ambapo katika mchezo wa kwanza uliopigwa pale Rwanda, Monastir walifungwa goli 1-0 kabla ya kushinda goli 3-0 katika mchezo wa marudio uliopigwa kule nchini Tunisia. Hatua ya kwanza Monastir walikutana na mabingwa wa kihistoria Al Ahly ya Misri, ambapo katika mchezo wa kwanza nyumbani kwao waliambulia kipigo cha goli 1-0 kabla ya kufungwa tena goli 3-0 ugenini. Hapo ndipo US Monastir walipotolewa klabu bingwa na kwenda shirikisho Afrika. Monastir walitakiwa kucheza mechi moja kabla ya kufuzu makundi. Monastir walikutana na mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho Afrika RS Berkane ya Morocco, ambapo katika mchezo wa kwanza nyumbani kwao Monastir walishinda goli 1-0 kabla ya kupata sare ya 1-1 nyumbani kwa RS Berkane na hata kufuzu makundi. Hadi kufikia hatua hii utabaini kuwa Monastir wamepitia vikwazo vikuu viwili. Kwanza kwa Al Ahly ambapo walikubali kufungwa nje ndani, na pili ni kwa Berkane ambapo walifanikiwa kuwatoa. Hii ni sawa kabisa na Yanga ambao walianzia klabu bingwa Afrika kabla ya kutolewa na Al Hilal ya Sudan kisha kuitoa Club Africain na kutinga hatua ya makundi.
AS Real de Bamako. Timu ya tatu kwa mafanikio nchini Mali nyuma ya Stade Malien na Joliba AC ni AS Real Monaco. Hii ilikuwa timu tishio mwanzoni mwa miaka ya 90 ikibeba ubingwa wa ligi kuu mara 6 na kombe la ligi mara 9. Kimataifa watakumbukwa kwa kucheza fainali ya klabu bingwa Afrika mwaka 1966 na kushindwa kubeba ndoo mbele ya Stade Abidjan ya Ivory Coast. Baada ya kuona soka la Mali haliwalipi, wakabadilisha maisha chini ya rais wao Famakan Dembele, wakaamua kuifanya kuwa ni klabu ya kukuzia vipaji na kuuza. Moja ya nyota waliopitia katika klabu hiyo ni Samassékou wa Hoffenheim, Mohamed Kamara wa Monaco pamoja na Yves Bissouma wa Tottenham Hotspur. Bamako hadi kufikia hatua hii, kwanza walikutana na AS Douanes Ouagadougou kutoka nchini Burkina Faso, ambapo katika mchezo wa kwanza uliopigwa kule Burkina Faso walitoka sare ya 0-0 kabla ya kutoka sare nyingine nchini Mali ya 0-0. Matuta yaliamua Bamako ndio wa kusonga mbele baada ya kupata penalti 3-2 za AS Douanes. Hatua iliyofuata Bamako alikutana na Accra Hearts of Oak ya Ghana, ambapo katika mchezo wa kwanza nchini Mali waliwazaba wa Ghana hao goli 3-0 kabla ya mchezo wa marudio ambapo AS Bamako walikubali kipigo cha goli 1-0 ugenini. Bamako wakaja kumaliza hatua ya mchujo kwa kukutana na Royal Leopards ya nchini Swaziland, ambapo katika mchezo wa kwanza Bamako waliwalazimisha sare Leopards ya goli 1-1 nyumbani kabla ya kuwafunga goli 3 nchini Mali na hata kufuzu makundi. Katika kundi hili, hii ndio timu pekee iliyoanzia katika michuano ya shirikisho Afrika kuanzia hatua ya awali hadi kufikia makundi. Zingine zote zilianzia klabu bingwa Afrika. Hadi kufikia hapo utaona uzito wa kawaida kutoka katika timu hii. Sio timu ya kutisha sana, ni timu ambayo inayofungika kimkakati na kwa nidhamu iliyo ya juu. TP Mazembe. Ukisikia heavyweight opponent kwa kundi hili basi ni TP Mazembe, TP Englebert. Kuna mwingine anasema kwa sasa TP imechoka. Sio kweli. Hawa jamaa wana uzoefu mkubwa kiasi kwamba wanajua A to Z jinsi mashindano haya yanavyotakiwa kuchezwa. Hawa ni mabingwa mara 5 wa ligi ya mabingwa, lakini pia ni bingwa mara 2 wa kombe la shirikisho Afrika. Thamani ya kikosi chao kwa sasa kinakadiriwa kuwa ni dola milioni 1.8, ikiwa ni zaidi ya bilioni 4.2 za Kitanzania. Wanatumia uwanja wao wa nyumbani mjini Lubumbashi na una uwezo wa kuchukua watazamaji 18,500. Ukitaja TP Mazembe bila shaka Simba ile ya Aussems inawakumbuka vizuri na ndiyo wapinzani wenye profaili kubwa zaidi katika kundi hili. Kama ilivyo kwa Yanga, TP Mazembe nao walianzia kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika kabla ya kutupwa shirikisho Afrika. TP Mazembe ni moja ya vilabu ambavyo havikuanzia hatua ya mchujo. Walianzia hatua ya kwanza klabu bingwa Afrika ambapo walitakiwa kushinda mechi hiyo kabla ya kuingia makundi. TP walikutana na Vipers ya nchini Uganda ambapo katika mchezo wa kwanza uliochezwa pale Uganda, TP walilazimishwa sare ya kutofungana kabla ya kutoka sare nyingine ya kutofungana kule Lubumbashi nchini Kongo. Sare hiyo ilifanya matuta yaamue ni nani wa kusonga mbele. Hapo ndipo TP wakatupwa katika michuano ya shirikisho baada ya kuruhusu penalti 4-2. TP walitakiwa kucheza mechi moja kabla ya kufuzu makundi shirikisho Afrika, na hapo ndipo wakakutana na Royal AM ya nchini Afrika ya Kusini, ambapo katika mchezo wa kwanza kule Lubumbashi TP walishinda goli 2-0 kabla ya kushinda tena goli 1-0 na kutinga makundi. Kwa kuzingatia timu zote tatu wapinzani wa Yanga, utaona kuwa ni jinsi gani zina madaraja sawa. Kiufupi hazitishi. Kwa jinsi nilivyoitazama Yanga ile iliyocheza dhidi ya Club Africain, nina uhakika kuwa kama watacheza kwa nidhamu ile, basi ni rahisi sana kwao kupata alama 10 hadi 12 katika michezo 6 na hata kufuzu robo fainali. Kiukweli kundi lipo wazi. Ni muda sasa kwa Yanga kuanza maandalizi ya kutinga robo fainali kwa kufanya usajili bora, kwa kuwaleta wachezaji wa daraja la juu wenye kuleta ushindani katika kikosi cha kwanza. Huu ni uchambuzi wa utangulizi tu. Mawe ya kiufundi juu ya timu moja hadi nyingine yanakuja. Cha kufanya subscribe kisha bofya alama ya kengele ili usipitwe na kitu chochote kutoka SoccerData. Niambie kwa mtazamo wako, unaiona Yanga ikitoboa katika kundi hili? Niandikie hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.